Mambo vipi mwana SNS popote ulipo, karibuni tena hapa. Mimi naitwa MJK kutokea hapa 254 Kenya, and of course tuko maeneo ya Umoja, pahali ambapo kuna hii kinyozi ambayo inaitwa Konde Music Worldwide. Nilikuwa katika pitapita zangu nikapata kuna kinyozi ambayo inaitwa hivyo, nikahisi ni vizuri Watanzania waone kiasi gani Wakenya wanawakubali wasanii wa kwao, lakini pia huyu jamaa ameamua kudesign hii kinyozi kutumia logo na record label ya Harmonize Konde Music Worldwide, na kama unavyoona imewekwa fresh pale na kazi zinaendelea hapa ndani. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga naye story atuambie kwa nini akaamua kudesign hiyo design ya Harmonize, anampenda Harmonize au vipi? Kwa hiyo kama unavyoona kazi tayari zinaendelea hapa na kuna customers ambao wako hapa ndani, na tutakuwa tunazungumza na huyu ndugu yetu atuambie inakuwaje. So utasimamia hapa ili tuongee mambo.
Poa sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Eric.
Eric, wewe ndio mwenye hapa kinyozi na tunaona of course kazi zinaendelea. Pole sana kwa kusumbua customer. So Eric, unatokea wapi?
Mi natokea Burundi.
Utaongeza sauti kidogo. Unatokea Burundi ya?
Yeah, nyumbani Burundi.
Kwa nini ukaamua udesign hii kutumia logo ya Konde Music Worldwide?
Venye tu nampenda, na napenda kazi yake tu.
Unapenda Harmonize au unapenda wasanii wa Harmonize?
Napenda KONDE GANG yote tu. Hiyo KONDE GANG mwenyewe boss ya KONDE GANG ni Harmonize. Nimeanza tu kupenda Harmonize. Alafu akifika kwa hii KONDE GANG lazima tu nimefikiria juu ni mtu nimependa tu kutoka kitambo, ndio maana nimeamua kuandika tu hiyo jina kwenye kinyozi yangu. Ni hivyo tu.
Na ulianza kumpenda ukiwa, umesema unatoka Burundi ya? Ulianza kumpenda ukiwa Burundi au baada yako kuja Kenya?
Tangu nikiwa Burundi tu nimeanza kupenda Harmonize kitambo. Hapa Kenya tu si miaka mingi nimekaa hapa. Nimependa tangu nikiwa Burundi.
Sasa kwa sababu hii video inaenda Tanzania sasa hivi, labda ungependa kumwambia nini Harmonize kutokana na kile ambacho umekifanya?
Kitu nimwambia saa hii, naweza mwambia ako na watu wengi wanampenda, si ndio? Kitu ya pili, tumesikia maneno mengi sana juu ya kazi yake. Naweza mwambia tu hivi, mara alifika saa hii, naweza mwambia tu aendelee mbele, Mungu amsaidie nguvu, afanye kazi nzuri. Ajue tu kuna watu wengi wanampenda pande zote za hii dunia. Mungu tu amsaidie aendee mbele sana.
Na ukipatana naye saa hizi ama amue kwa sababu ameona hii video akuja mpaka hapa kwenye hii kinyozi, cha kwanza utamwambia ni nini?
Kitu cha kwanza naweza mwambia, kweli Harmonize, mimi si ati nitangaze maisha yangu saa hii, lakini nimesikia tu story ya Harmonize mahala ametoka. Naweza mwambia tu ni nyimbo zake, ni maneno yake amenifikisha hapa kwa hii kinyozi saa hii.
Yeah.
Juu nimeanza kujua Harmonize, nilikuwa mahali kubaya, nilikuwa tu nafanya kazi zingine. Okay, nimeona tu, nimesikia nyimbo zake, sikia story yake ya maisha. Naanza tu na mimi nipambane, juu nimeona tu ni kitu tu inawezekana.
Na watu wakati wanakuja hapa wakiona hii kinyozi huwa wanakuambia nini?
Watu wengi tu wanashangaa juu ya hiyo jina. Watu wanashangaa juu ya hiyo jina, nimeamuaje kuita KONDE GANG. KONDE GANG si ati KONDE GANG, kila mtu akipenda kitu ni vizuri tu aonekanishe kama napenda hiyo kitu.
Yeah.
Ndio maana naona tu nimeamua niite hiyo jina.
Na huyu ambaye pia naona anafanya kazi hapa, labda tunaweza ongea naye pia atuambie amekuwa hapa kwa muda gani, atuambie pia, au unaweza tuambia alifikaje hapa na alichukuliaje kupata kwamba umeweka hiyo logo ya Konde Gang.
Huyu like, mi ni Mburundi, huyu ni Mkongo. Amefika tu hapa. Unaona saa hii anafanya kazi poa. Ameona hii logo, ameona hii kinyozi. Kakuja tu, ni kama amekuja tu nimsaidie, nimfunze kazi. Ni hivyo tu amefika tu hapa. Amekuja nimfunze kazi kidogo. Saa hii tu ako tu hapa.
Ako sawa.
Tunafanya kazi pamoja kwa sawa.
Wow. Unaweza tuambia kinyozi iko located Umoja pande gani, ndio watu wote wenye wanatazama wakiwa hapa 254 Kenya pia ili wakuja hapa kwa ajili ya kukupa support kwa sababu unafanya kazi mzuri.
Bo, hapa Umoja sizoei sana.
Oh, wewe ni mgeni.
Mi ni mgeni tu. Hii ni nimekaa hapa kama miezi 2 tu hivyo. Hiyo ni mwanzo.
Okay. So najua hapa ni Umoja, maeneo ya kwa Chief, karibu basketball, si ndio? So wakija hapa watakupata, si ndio?
Siku zote naweza nipata tu hapa.
Wow, asante sana kwa kuzungumza nasi, na nataka uambie uangalie hii kamera, uambie vijana wenye wanajituma hapo nje, uambie kitu cha kufanya, kwa sababu wewe umeweza kufanya hiki ukafungua kinyozi yako, hauibii mtu, unafanya kazi yako legit. Nataka uangalie hii kamera uambie vijana neno la mwisho.
Kitu naweza ambia, kitu cha kwanza, bakuje tu anyolewe tu hapa. Kitu ya pili, nasikia niko na marafiki wengi wanasema tu siku hizi ati hakuna kazi. Kitu naweza ambia tu wajaribu bafanye kazi tu, kwani mtu ako na akili lazima tu, kazi ni mingi, kazi ni mingi. Naona hii kinyozi inaweza funga tu kinyozi, unaweza tu nipate tu hapo barabara naenda. Kazi ni mingi sana. Vijana niambia hivi wajaribu tu wafanye kazi, kazi ni mingi.
Labda kuna watu wenye wameshai kukashifu wakakuja kukwambia maneno mabaya kuhusiana na kenye umeandika hapo nje.
Mtu najua hii jina ni Konde Gang. Inamaanisha mi ni moto Harmonize. Kuna mtu anaweza pita tu hapa aone huo moto anaweza sijui anaweza kuwa si moto Harmonize.
Yeah.
Kuniambia mabaya, mi sina shida. Ukiniambia hivyo ni kazi yako tu, mi naendelea na maisha yangu na kazi yangu. Hakuna shida tu.
Na sasa hii ambayo ulikuwa unafanya hapa ndio inaitwaje hii sasa? Hebu tuambie.
Naona hapa amemaliziwa tu kunyolewa. Hii ni dye ya black tu. Anataka nywele yake ikuwe black tu.
Oh, wow, asante sana na tumeshukuru kwa muda wako, na wale wote ambao wanatazama wangependa kuja hapa, labda kuna namba ya kazi ambayo labda unaweza peana ili mtu mwenye anataka kukuja hapa akutafute.
Niko na namba. Mtu akitaka tu kufika hapa anaweza tu call kwa hii namba ni 07 9 88 02 46 7.
Wow, thank you so much mwana SNS, hakikisha kwamba unazidi kufuatilia kwa ajili ya kupata exclusives kama hizi kila wakati hapa Swift, hapa Simulizi na Sauti. Lakini pia tumezungumza na mwanetu hapa, ametueleza ni kwa nini akaamua kufanya hayo yote.
Naweza tu uliza customer kama anafurahi
Anafurahi. Customer, unafurahi service yenye umepata hapa leo?
Unafurahi.
Umekuwa ukikuja hapa kwa muda gani?
Hii ni siku yangu ya kwanza.
Siku ya kwanza? Oh wow, na umeenjoy. So tutarajia utakuwa unarudi hapa back to back.
Nitakuwa nakuja huku.
Wow, thank you so much. Mwana SNS, hakikisha kwamba una subscribe na unazidi kucomment na kushare, kulike hii video, lakini pia mimi naitwa MJK kutokea hapa 254 Kenya and we are out.